Dua ya kuliombea baraza. Tunakuomba Mwenyezi Mungu mtukufu, mwenye rehema, mwingi wa utukufu, Bwana viumbe vyote, muumba mbingu na ardhi, uliweka katika dunia serikali za wanadamu na mabaraza katika mataifa mbalimbali, ili haki itendeke kwa kufuata sheria na kanuni kama upendavyo wewe. Tunakuomba kwa hekima, kwa unyenyekevu utupe hekima na busara, afya njema sisi waja wako tuliokusanyika hapa, na tutende haki kwa manufaa ya watu wetu wote na taifa letu kwa jumla. Dua kuiombea Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Tunakuomba Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, muumba viumbe vyote, uiweke nchi yetu ya Zanzibar chini ya himaya ya ulinzi wako. Uibariki Zanzibar na wote wanaoishi humo wawe na upendo na uzalendo kwa Zanzibar. Mjalie Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi afya njema na maisha marefu, mpe hekima na busara. Ewe Allah, tunakuomba utupe hekima na busara sisi waheshimiwa madiwani, utuepushe na tamaa, chuki na ubinafsi, utuongoze daima katika kujadili mambo yetu ndani ya baraza kwa manufaa ya nchi yetu na watu wake. Waheshimiwa, tukae. Mwenyekiti wa kamati ya sheria.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kati ya baraza lako lina madiwani 30, lakini mpaka sasa hivi ndani ya ukumbi huu kuna madiwani 19 na mmoja yuko hapo nje anajiandaa kuingia. Kwa maana hiyo koramu imetimia. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaweza kuendelea na shughuli za baraza, lakini kabla hujaanza, naomba nitoe tangazo kwamba kila mmoja aweke simu yake silence au katika mtetemo ili isitoe sauti. Lakini pili, lugha au mazungumzo ndani ya baraza inatumika kwa njia ya vimemo, hatutaki sauti kutoka ovyo ovyo. Kwa hiyo kama kuna mtu ana jambo anaandika kimemo, ndo lugha za kutumika katika baraza, ili baraza letu liende katika heshima inayokubalika. Sambamba na hilo, upitaji wa ovyo ovyo kutoka na kuingia navyo tunaomba vipewe nafasi ili baraza hili, kwa sababu tuko live, maana yake isionekane kupita pita ovyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, unaweza kuendelea.
Waheshimiwa wajumbe, habari za asubuhi. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia uzima na afya. Tuko kwenye vikao vyetu vya kawaida katika utekelezaji wa majukumu yetu kama baraza la madiwani, baraza la manispaa mjini. Kwa hivyo karibuni sana kwenye kikao chetu hichi cha kawaida cha kota ya kwanza. Katibu, tuendelee na utaratibu.
Asante Mstahiki Meya. Shughuli za siku ya leo tarehe 9 mwezi wa 11 2023. Shughuli ya kwanza ni kufunguliwa kwa kikao. Shughuli ya pili ni kuthibitishwa kwa ajenda. Shughuli ya tatu ni kuthibitishwa kwa muktasari wa kikao kilichopita cha tarehe 27 mwezi wa 7. Shughuli ya nne yatokanayo na kumbukumbu za kikao kilichopita cha tarehe 27 28. Shughuli ya tano ni kupitisha marekebisho ya bajeti kwa mwaka wa fedha 22 23. Shughuli ya sita kujadili ubinafsishaji wa soko la Malindi kwa kampuni ya Blueland. Shughuli ya saba kuwasilisha utekelezaji wa kazi za shughuli za baraza kwa kipindi cha Julai 20 na Julai 20, Julai 23 24. Na shughuli ya nne, shughuli ya nane mengineyo. Shughuli ya tisa ni kuahirishwa kwa kikao. Naomba kuwasilisha mwenyekiti.
Asante, naomba ni wahoji wajumbe, tumezipokea shughuli kwa ajili ya baraza siku ya leo. Katibu.
Asante mwenyekiti. Shughuli yetu ya kwanza ilikuwa ni kufunguliwa kwa kikao na shughuli ya pili ilikuwa ni kuthibitishwa kwa ajenda. Shughuli ya tatu itakuwa ni kuthibitishwa kwa muktasari wa kikao kilichopita cha tarehe 27 28.
Mheshimiwa wajumbe, naomba tukamate muktasari wa kikao cha tarehe 27 na 28 mwezi wa 7 2023.
Mwongozo mwenyekiti. Mwongozo.
Mwenyekiti wa kamati ya sheria.
Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kanuni zetu, kanuni ya 22 kifungu D kinaeleza kuwa baada ya dua kusomwa, mkurugenzi na mwenyekiti wa baraza watajibu maswali ya papo kwa papo kutoka kwa wajumbe wa baraza la madiwani kwa utaratibu uliopangwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, sambamba na hiyo, kifungu cha 33 cha kanuni hizi kifungu cha kwanza kinasema baraza litatenga muda wa angalau dakika 30 katika kila mkutano wa baraza wa kawaida na mwenyekiti na katibu atajibu maswali ya papo kwa papo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba mwongozo wako. Utaratibu huu kwa nini hauzingatiwi?
Wanasheria tusaidie. Wanasheria, kaeni kidogo, nishamfahamu. Kaa kidogo, kaa kidogo. Ndio hicho.
Mheshimiwa Jacob, kanuni hiyo ulionayo na kanuni tunayotumia kwenye baraza ni kanuni mbili tofauti. Kwa hiyo kifungu hicho cha 22 fujo zinazosababishwa na wajumbe na kifungu cha 33 haki ya kujibu. Kwa hiyo vifungu itakuwa viko tofauti na ulivyouliza hilo swali.
Subiri kwanza, kaa kitako mwenyekiti. Mwanasheria kaa kitako. Ndugu wajumbe, tuende sambamba na mwenyekiti wa kamati ya sheria. Kinachoonekana kwamba sisi tuna kanuni hii ambayo tunaitumia na mwenyekiti wa kamati ya sheria naye ana kanuni ambayo ameitumia. Hizi kanuni zote zimepitia taratibu zile zinazostahiki katika kutungwa, lakini kwa sasa hivi mabaraza wanatumia kanuni hii, sio ile ambayo anaitumia mwenyekiti wa kamati sheria na utawala. Sawa? Kanuni ambayo anayo mwenyekiti, fahamiani mwenyekiti, nisikilize. Kanuni ambayo anatumia mwenyekiti wetu ni kanuni ambayo katika kutungwa kwake imepitia taratibu zote, lakini bado haijapitishwa rasmi ama haijarasimishwa rasmi. Kwa sasa hivi bado tunaendelea kutumia kanuni hii mpaka hiyo ambayo anao mwenyekiti wetu itakaposainiwa rasmi kwa ajili ya matumizi katika mabaraza yetu. Mwenyekiti, kamati ya sheria.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa mwongozo wako, lakini kwa kuwa kanuni hizi tumepewa nadhani na baraza lako hili tukufu, maana yake sisi hatukuzizalisha, na kwa kuwa hazijaanza kutumika, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba tuendelee.
Asante. Waheshimiwa, tukamate muktasar wa kikao cha tarehe 27 na 28 mwezi wa 7 2023.
Kurasa nambari 1 kwenye majina ya waheshimiwa wajumbe waliohudhuria. Ukurasa nambari 2, ukurasa nambari 3, ukurasa nambari 4,
Nambari 4.
Nambari 4,
Nambari 4, asante mstahiki mwenyekiti. Nambari 4, namba 3 hapo
namba 3,
inasema katibu wa baraza alisoma taarifa ya utekelezaji.
Ndiyo.
Namba 3 hapo chini inaanza katibu wa baraza, inaanza hapo. Sasa neno
Mheshimiwa Manga, subiri kwanza, kaa kitako kwanza. Mheshimiwa, tuko kwenye muktasar eneo la waliohudhuria, na sasa hivi tuko ukurasa nambari 3 ambao kuna watendaji waliohudhuria kwa vikao vile ambavyo vilivyopita. Naona wewe kama uko kwingine, tuko kwenye muktasari pepa nambari 3. Mheshimiwa, tuendelee ukurasa nambari 4 kwenye agenda. Fungue ukurasa nambari 5. Mheshimiwa Amor.
Nambari 5, mimi na Mheshimiwa Rama sote tuna concern.
Ndiyo.
Nambari hapa katibu wa baraza alisoma taarifa ya utekelezaji. Namba 3 hapo. Wa kamati. Sasa hiyo wa kamati, ilo neno liondoke, iwe ya baraza. Kwa hiyo taarifa ya utekelezaji ya baraza. Kwa sababu yeye akisoma hasomi kama kamati, anasoma ya baraza zima. Kwa hiyo ondoa ya kamati, weka ya baraza.
Mheshimiwa Rahma.
Asante mwenyekiti. Huo ukurasa namba 5 mstari wa 2, mstahiki ya meya, hii iwe mstahiki meya.
Te. Kurasa nambari 6.
Namba 6.
Mheshimiwa Amor.
Ukurasa namba 6 unaanza na kifungu B na kifungu C. Kifungu C inaonekana ni dibaji tu hii, haina mantiki. Inaanza na neno aidha, inamalizia na neno hatua kwa wahusika. Kwa hiyo hii yote tuiondoe, haina mantiki. Halafu kuna kifungu F. Kuna kifungu F na kifungu G. Wajumbe wa kifungu F, wajumbe waliendelea kuchangia. Wajumbe waliendelea kuchangia kuhusu suala la vitambulisho. Hii ni repetition hii, kwa sababu hii inaonekana ipo kwenye kule kwenye yatokanayo. Halafu kuna kifungu G, kifungu G. Wajumbe walitaka kujua kuhusu matumizi ya fedha zilizochangwa katika mfuko wa uwezeshaji wananchi kiuchumi, ambapo walitaka kujua, unaona? Hapa ilikuja walitaka kujua, alafu inakuja ambapo walitaka kujua. Sasa hii walitaka kujua ya pili tuiondoshe, tupunguze. Asante.
Asante mjumbe. Nambari 6, nambari 7. Mheshimiwa Amor.
Nambari 7 inaanza na H. Wajumbe walitaka ufafanuzi kuhusu wafanyakazi wa baraza. Unaona? Kuhusu wafanyakazi wa baraza. Baraza lina wafanyakazi wengi, ina watu wa TEHAMA, ina watu wa mazingira, ina watu wa maodita. Kumbe hii hoja wajumbe walitaka ufafanuzi kuhusu wanaofagia specific. Kwa hiyo hii wafanyakazi wa baraza yote tuiondoe, tuweke neno moja tu, wanaofagia, wanaopatiwa mafunzo Na kulitaka kujua baraza limeandaa utaratibu gani wa ukaguzi wa watumishi hao. Sasa sio watumishi wote wanaokaguliwa, zaidi ni wale wanaofagia barabarani tu ndio wanafanywa medical check. Halafu hapo hapo kifungu J inaanza na wajumbe walichangia kuhusu kadhia ya usafi. Kifungu J. Kifungu J hakileti mantiki. Ili tukirahisishe iwe kadhia nzima ya vyombo vya moto, ianze hivyo, kadhia nzima ya vyombo vya moto hasa bodaboda dhidi ya wanaofagia barabara na hifadhi ya usalama wao. Bas, inaanza wajumbe walichangia kuhusu kadhia ya usafi. Unaona inavyokuja hiyo kadhia ya usafi. Sasa si kadhia ya usafi, hii kadhia ya wale wanaofagia dhidi ya usalama wao. Sasa ukisema kadhia ya usafi, manake tunakwenda kwenye kitendewa, sio watendaji. Kwa hiyo kadhia ya vyombo vya moto hasa bodaboda dhidi ya wafanyakazi wanaofagia barabara. Asante.
Asante. Nambari 7 mwingine. Twende nambari 8.
Namba 8.
Mheshimiwa Amur.
Namba 8 B, kuhusu suala la vitambulisho. Kuhusu suala la vitambulisho hapa, hii inaanza na B. Kuhusu suala la vitambulisho, hii ni jibu la suala F, sio B. Maana yake hii sentence ilikuwa ionekane, kwa sababu hapa ni majibu ya ufafanuzi. Kwa hiyo hii ionekane F, kwa sababu suala lake huku kwenye kuchangia hotuba mkurugenzi ilionekana kwenye suala F, lakini hapa imewekwa kwenye kifungu B. Kwa hiyo hii inatakiwa ihamishwe sasa iende kwenye kifungu F na sio B.
Asante. Bado tupo ukurasa nambari 8. Ukurasa nambari 9. Mheshimiwa Amur.
F. Nambari 9 F, kuhusu suala la ufagiaji. F. Sasa hapo iingie neno hapo kuhusu suala la usalama wa wafagiaji. Asante.
Asante. Ukurasa nambari 9. Fungua ukurasa nambari 10.
Namba 10.
Mheshimiwa Amur.
Namba 10 kifungu B. Na ndio maana naambia wanapoandika hizi nini wazisome, wazipitie vizuri. B, kifungu B. Wajumbe walitoa pongezi kwa kitengo cha uhusiano. Sawa eh? Unaona hapa sasa, hapa juu inasomeka mapendekezo na ushauri kwa wajumbe. Sasa ukisema wajumbe walitoa pongezi, sasa si mapendekezo tena. Kwa hiyo hii aidha isomeke wajumbe walipongeza, kwa sababu unaona walitoa pongezi. Sasa huku juu heading inasema mapendekezo na ushauri. Kwa hiyo ibadilike hiyo sentence, isomeke kama subtitle ya juu inavyosema.
Asante. Kurasa nambari 11. Mheshimiwa Abdul.
Asante, mimi naanza na I hapo 11. Mjumbe aliomba baraza kuwapa ruhusa wakaazi wa wadi ya Jang'ombe. Isomeke, mjumbe aliomba baraza kuwapa mkataba, sio ruhusa, mkataba. Maana sasa hivi tunafanya usafi kwa ruhusa zetu wenyewe kule. Asante, tuendelee.
Namba 11.
Mheshimiwa Amur, bado tuko namba 11.
Hapo hapo aliposema Mheshimiwa Abdul Ai, wadi ya Jang'ombe. Hakuna wadi ya Jang'ombe. Hii aidha aseme wadi ya Urusi au aseme shehia ya Jang'ombe. Kwa hiyo aitengeneze hiyo, na inakuwa sio nzuri kwa watu wa habari wanaandika muhtasari hawajui wadi zetu, inakuwa ni aibu hii mbaya sana mpaka leo. Alafu kuna kifungu KL, kifungu L. Kifungu L hicho hakina mantiki yote, kiondolewe chote. Wajumbe waliomba kufanyiwa matengenezo kwa magari machakavu ndani ya taasisi na kuuzwa. Hichi ni repetition, kinajirejea yani kwenye kifungu huko mama ambacho tutakiona. Halafu kuna kifungu P, wajumbe waliomba kufanyiwa kazi kwa 10% za fedha za uwezeshaji kwa maendeleo ya jamii na taifa kwa ujumla.
Hii iondoe wajumbe waliomba kwa mkurugenzi kifungu D. Tizama kifungu D inafanana na kifungu D, unaona eh? Kwa hiyo hii hapa haina haja tena yani, kwa sababu kifungu D kimeshaeleza swala hili. Wajumbe waliomba na mkurugenzi ziara ya uwezeshaji, kwa sababu hapa unaona inasema hivi, wajumbe waliomba kufanywa kazi kwa 10%. Sisi hatujaomba kufanywa kazi, sisi tumeomba kukutana na mkurugenzi wa idara ya uwezeshaji ili aje atupe taaluma ya pesa zetu tunazotoa zifaidike na wilaya yetu. Kwa hiyo hichi kifungu P hakina mantiki kwa sababu kimeshafichwa na kifungu D kiliotangulia, kwa sababu ile alishauri naibu meya kilichokwisha kwamba tumpate mkurugenzi wa uwezeshaji. Kwa hiyo tukiondoa hicho kibaki cha D.
Asante. Kurasa 12. Mheshimiwa Amur.
Namba 12S, wajumbe waliomba kutolewa kwa matangazo maalum. Wajumbe waliomba kutolewa kwa matangazo maalum. Kwa hiyo sio waliomba, tulielekeza. Tunatoa maelekezo kwa sababu sisi ni washauri wa baraza. Ushauri unakuja, tunatoa maelekezo, tunatoa amri au tunapendekeza. Sasa hatuombi, sisi hatuwaombi. Kwa hiyo wajumbe tulielekeza. Halafu kuna kuelekeza, kushauri. Ukisema kuomba inakuwa nje ya mipaka yetu. Haya, tumemaliza.
Asante. Ukurasa 13, ukurasa wa 14. Mheshimiwa Amur.
F. Hoja sio ya mipango miji. F. Hoja sio ya mipango miji. Kwa hiyo inaweza ikahamishwa kwa sehemu nyingine ambayo sahihi, kwa sababu nasema wajumbe walitaka kujua kuhusu wafanyabiashara wa vitanda katika maeneo ya Kijangwani wameruhusiwa na nani kufanya biashara hiyo, wakati hii hoja na jawabu hili ni la watu wa mipango miji. Kwa hiyo hii inahusika na watu wa mapato na watu wa leseni ambao inakuwa kamati ya fedha. Kwa hiyo hii inaweza ikahamishwa ikaenda kamati ya fedha, hapa mipango miji isionekane. Sehemu iliyobaki yote iko vizuri, muhtasari.
Ukurasa nambari 15, 16, ukurasa nambari 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Mheshimiwa Khadija.
Mimi kwangu 25 hamna.
Mia la jirani yako hapo. 26, 27, 28, 29. Na Mheshimiwa Amor.
29 hapa kuna observation ndogo tu. Kama utauangalia muhtasari wa mara hii ni mkubwa sana mpaka unafika peji 34. Na ukizungumza muhtasari maana yake ni ufupi, abstract ndogo tu. Sasa kipengele cha 10 hapo, kupitisha ratiba ya vikao vya baraza. Utaona ilivyoanza hivi. Wajumbe kupitia baraza kuu la madiwani. Unaona? Sasa hizi zinavyoanza hivi ndio maana inakuzisha kwa muhtasari mkubwa. Maanake mtu anasoma mpaka anachoka na kwa kama ni sehemu ya ripoti yani. Na huu ni muhtasari. Kwa hiyo hapa moja kwa moja tunaanza. Vikao vimependekezwa, huna haja tena wajumbe, kwa sababu inajulikana huu ni muhtasari umetoka kwenye kikao cha madiwani. Asante.
Asante. Kurasa wa 30. Kurasa wa 31. Mwango 31 hamna. Kurasa 32. 33. 34. Tumemaliza kwenye muktasari pamoja na marekebisho yake, si ndio? Aya. Kwenye muktasari kuna neno kidogo niseme. Muktasari huu una peji 34. Lakini kumbe watendaji wetu walikuwa na uwezo wa kutengeneza wa peji 20 tu. Kwa hivyo tunapoandaa muktasari tujitahidini kama kuna vitu vya kuweza kuvibana, lakini maana ibakie ile ile. Kwa mfano mimi naweza nikasema kwamba nilikwenda sokoni nikanunua embe, nikanunua machungwa, nikanunua papai, lakini naweza nikatumia lugha moja tu kwamba nilikwenda sokoni nikanunua matunda. Dhani baki iko pale pale. Kwa hivyo muktasari una peji nyingi sana, tulikuwa tuna uwezo huu wa kuminimize baada ya peji 35 tukatumia japo peji 20 tu. Kwa hivyo katika hili na yale ambayo marekebisho tumeyaona, watendaji mwachukue mkafanye kazi. Katibu,
Asante mwenyekiti.
Taarifa.
Mstahiki Meya, na wasiwasi kuwa mmetuchukulia waandishi wa habari kutoka Kisiwandui, tofauti na kanuni zetu zinavyotuongoza humu ndani. Mnashauri tu piga picha wetu akienda kwenye mikutano ya kisiasa aende kisiasa, akija kwenye mikutano ya serikali aje kiserikali. Asante.
Mwenyekiti, taarifa.
Subiri, mheshimiwa anakusudia kimavazi au basi ishakwisha hiyo. Kwamba utaratibu kwa watendaji, na hili sio kwa watendaji tu, maanake kwa watendaji na wajumbe wa baraza, kwamba tunapoingia kwenye chombo hichi tuingie rasmi.
Mwenyekiti, taarifa.
Inawezekana miongoni mwenu hapo tukivua majoho tutakimbia. Kwa hivyo hili ni kwa pande zote, kwamba kwa wajumbe wa baraza na watendaji, kwamba hichi ni chombo ambacho kina vazi rasmi. Kwa nadhani hilo lime nini. Katibu, Taarifa.
Mwenyekiti, taarifa. Mheshimiwa Mwenyekiti ambaye mstahiki meya na pamoja na mkurugenzi ni katibu.
Hapa uliponiona nilipokaa hapa niko katika hali mbaya sana, na kama utajua, umekiona hichi, mimi nimekaa kwenye chuma na Mheshimiwa Steria aliondoka pale sababu inaonekana, taarifa yangu fupi, inaonekana kabla hatujaingia kwenye baraza hakuna ukaguzi ndani ya ukumbi, na hili ambapo matukio haya, ikiwa kama mimi ni mheshimiwa nimekaa hapa, sio kama mheshimiwa, ni mheshimiwa natumikia wananchi wangu, nimekaa hapa kwenye chuma. Ni jambo moja, naomba sana mwenyekiti, haya masuala yasipitie tena katika baraza hili. Hii ni aibu. Asante.
Asante mjumbe, mimi nadhani katika hili kuna option mbili. Moja, tufanye hili ama tufanye hili. Aidha ukumbi utengenezwe ama tuhame kwa muda, tuhamie Malindi mpaka ukumbi utakapotengenezwa. Lakini kama wajumbe kweli hastahiki, yaani viti mkiviangalia kila siku mnakuwa wafupi, kila siku mnazidi kuwa wafupi. Mheshimiwa Amina huyo hapo najiuliza ndiye siye ambaye akisimama, lakini hivyo viti kila siku vina. Kwa hiyo tukubaliane kwenye baraza hili kwamba tuhamieni Malindi mpaka ukumbi utakaofanyiwa matengenezo. Mnasemaje wajumbe? Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla mjumbe kuwasilisha hiyo hoja ambayo imekuwa ni kadhia kubwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikuja na mapendekezo hayo ya kwamba tusihame kwa muda, tuhame kabisa, vitu vyote tuhamishie kule. Hii inatokana na kitu gani Mheshimiwa Mwenyekiti? Baraza hili linaonekana halina kumbi za mikutano. Kwa hiyo ukumbi huu umekuwa ukitumika na mikutano ya aina yote. Kwa maana hiyo inakuwa ni moja ya sababu ya viti hivi kuharibika mara kwa mara. Nikuombe Mheshimiwa Mwenyekiti, taratibu zote zikamilike Malindi, tuhamie Malindi na ukumbi huu ubaki katika shughuli za baraza hili zikiwemo za kiofisi. Nakushukuru Mwenyekiti.
Sasa wajumbe, kama ndivyo ilivyo, baadaye kuna mabadiliko ya mafungu ambayo yatatulazimu tuingie kwenye tukae kama kamati kwa ajili ya kufanya maamuzi. Sasa nadhani tukija tukikaa kwenye kamati kwa ajili ya kubadilisha mafungu, na hii nukta tuizungumze kwenye kamati ili tufanyie maamuzi ya kuhamia kule mpaka ukumbi utakaporejea hali yake kama kawaida. Katibu.
Asante mstahiki. Hoja namba 4 yatokanayo na kumbukumbu za kikao kilichopita cha tarehe 27 28.
Asante katibu. Waheshimiwa, tuangalie yatokanayo na kumbukumbu ya kikao kilichopita. Pana hoja na utekelezaji wake. Kwa hivyo ukurasa wa kwanza, yatokanayo ukurasa wa pili. Mheshimiwa Ahmada.
Mwenyekiti, kwa ruksa yako nikushukuru kwanza kwa kunipa fursa na nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniamsha mzima, na wale ambao walikuwa wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya njema. Mwenyekiti, kuna suala hili la maeneo ya Miembeni kama sikosei, pale paliwekwa dampu la muda na tulivyoelekezwa kwa sababu ya mazingira yaliyokuwepo kwenye uwanja huku likahamishiwa upande wa pili, lakini athari iliyonikumba juzi na wananchi wangu kuzama, manake na pale pamechangia. Sasa naomba tu hapa yameelezwa maelezo mengi ambayo yameelezwa katika utekelezaji wake, lakini na mimi nilikuwa nataka nije na ushauri, kwa sababu baada ya kukaa na wananchi wangu tulikubaliana kitu kimoja, kwa mazingira yaliyokuwepo pale, maana tukiondosha dampo tutafute sehemu nyingine kwenda kuweka dampo. Mazingira pale sio rafiki, lakini niliombe baraza tu tukikubaliana katika hili, maana yake tukatengeneze, kwa sababu mazingira sio rafiki pale chini ya mdomo. Manake juzi kama ingekuwa inawezekana, ilikuwa tunataka tulibebe tukatafute pale tuliweke, kwa sababu tulifika kipindi cha mvua. Sasa mwenyekiti, naomba katibu anisaidie kidogo, Kama bajeti itakuwepo lazima iwepo, lakini tukatengeneze ile silabi ya kuwekea ili yale maji tuweze kuyazuia sijakaathiri ile sehemu. Mwenyekiti, nakushukuru.
Tusaidie, tuko kwenye toka nayo pepa nambari 2. Namba 2, nambari ngapi? Pembeni kuna 5 6 7.
Hii namba 2 ni namba 4, kuondolewa kwa jaa lisio rasmi.
Imeanzia huko.
Mimi nimekuja moja kwa moja, lakini kuondolewa kwa jaa lisio rasmi ndio imeanzia huko.
Imeanzia huko.
Namba 4 hapo.
Namba 4.
Kwenye dampo la magereza lilohamishiwa kwenye uwanja likahamia upande wa pili. Sasa nilikuja na huo ushauri inshallah.
Asante, nadhani watendaji walichukue kwa mujibu wa bajeti zetu na mipango yetu. Mheshimiwa Abdul.
Asante. Ukurasa namba 2 kwenye namba 6 hapo, mavazi ya wafanyakazi wa baraza hayaridhishi. Hapa tunaambiwa baraza kupitia kitengo cha utawala limeendelea kuwafahamisha watumishi. Kuwafahamisha, sio tunasema hatua, tulitaka hatua, hatukusema watu wakafahamishwe. Hatua, kufahamisha tushasema sana hapa kwenye baraza. Hatua zipi zimechukuliwa? Kila mtu ana buibui lake humu ndani, kila mmoja ana joho lake, kila mmoja hatujui watumishi wa wepi wanaoingia humu ndani ni wepi waliokuwa hatufahamu. Hebu tunataka ufafanuzi vizuri hapa mkurugenzi.
Andika tu. Asante, atakuja kutoa nini baadaye, tunakusanya. Ukurasa nambari 3. Mheshimiwa Jacob.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ukurasa namba 3 ambapo kifungu cha 9 ambalo jambo ambalo tumetoka kulizungumzia hapa, swala la ukumbi ambalo lipo katika ukumbi na katika ukurasa namba 3 kifungu cha 9. Hapo utekelezaji wake baraza tayari ilishamtafuta fundi wa matengenezo ambapo kinachosubiriwa ni kuwasilishwa kwa gharama kwa ajili ya marekebisho hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba hapa ni lini ukumbi utakuwa tayari?
Asante.
Mheshimiwa Abdul.
Mstahiki, baadhi ya maeneo ya wadi hawana sehemu ya kutupia taka. Baraza la Manispaa ukurasa namba 8 hapo, namba 3 na kwenye 8. Baraza la Manispaa mjini limechukua juhudi za kuondoa tatizo la ukosefu wa makontena. Sio suala la msingi huko kwenye pepa lilivyo. Hatukuzungumzia ukosefu wa makontena. Kuna wadi hazina collection point au majaa. Kwa mfano, kwenye wadi yako ya Mea wanatupa taka siku ya kidongo chekundu kwenye wadi yangu, kwenye kontena yangu mie kwa ajili ya sheria. Matarumbeta hana kontena, anatupa kwangu mie kwenye sheria, kwenye kontena moja. Mmesema mawili, zipelekwe kontena mbili kwenye sehemu yangu, ijulikane hii ya wapi na hii ya wapi, kwa sababu ikiwekwa sasa hivi inajaa kutokana na huku na huku. Hivi silo suala ambalo la msingi lilikuwa. Na hapa nazungumzia kuhusu ukumbi huyu viti na ya chini namba 9 ambayo Mheshimiwa Jacob ameeleza. Nilizungumza hilo miezi mitatu na mpaka sasa hivi fundi anatafutwa tayari, baraza la mazungumzo na fundi. Haya ndio mambo ambayo tunayakataa. Lakini la pili, utafute mtendaji yoyote sasa hivi ampishe mheshimiwa kwenye baraza asikalie chuma. Mtendaji yoyote aondoke ampishe mheshimiwa asikalie chuma. Tuendelee.
Waheshimiwa wajumbe, mimi nadhani busara, kwa kuwa bado kuna viti vya waheshimiwa wajumbe wenyewe hawajafika, kwa maana kwamba viti vipo wazi. Sasa naomba Mheshimiwa Fataki, nadhani hapo uondoke kwa usalama, utafute kiti ambacho mjumbe wake hajafika. Atakapofika tutaendelea na utaratibu mwingine. Ukurasa nambari 4. Kurasa nambari 4 yatokanayo. Mheshimiwa Ahmada.
Mwenyekiti, kwa ruksa yako naomba ni ukurasa nambari 4 namba 11, ombi la kupatiwa risiti ya parking ya Amana. Hili tulilidai kwenye kamati na nikaambiwa risiti ipo, itakuja lakini haijaja. Lakini huku imeelekezwa kwa risiti za malipo yahusiana na maegesho hayo zipo na hawana deni kwa miezi iliyopita. Naomba mwenyekiti, kabla ya kumalizika hichi kikao, hii risiti ije tuione. Mwenyekiti, tuendelee.
Asante watendaji, mlichukue hilo. Tulialianzia kwenye kamati ya fedha, tukaiomba risiti, hatukupewa. Kwa hiyo ujumbe kupitia baraza hili anaomba ajiridhishe au baraza alijiridhishe. Asante. Kurasa namba 5 yatokanayo
Mstahiki, mbona unaruka hapo? Nimesimama.
kurasa hapo hapo nambari 4.
Ndio.
Haya, tuendelee nambari 4.
Mstahiki, kwenye namba 12, jumla ya magari maji taka yaliyosajiliwa na yanavyokata kibali, tulivyouliza kwenye swala la msingi huko, magari hayo yaliyosajiliwa na yanavyochukua kibali, nachukua kibali hapa tumeambiwa magari tu yaliyosajiliwa, vibali wanachukua hawachukui, vibali vingapi vimetoka? Hayapo majibu hapa. Na basi nyingine tutakutana kwenye kamati, naona nisimalizie hapa, tutakutana huko huko mbele kwenye hotuba mkurugenzi.
Asante. Nambari 5 yatokanayo Mheshimiwa Ahmada.
Mwenyekiti, kwa ruksa yako, nambari 5 kipengele namba 19 nilikuwa naomba ufafanuzi kidogo, kwa sababu hapa nimeona kitu, yani taarifa ya uuzaji wa mali chakavu. Sijui kama sisi kama baraza tuna taarifa, sina uhakika, lakini huku kuna mambo mengi yameelezwa na mpaka na thamani ya vitu vimewekwa. Sasa nilikuwa naomba ufafanuzi kidogo.
Asante ka. Ni kweli kwamba swala hili utaratibu wake linatakiwa lianzie kwenye kamati ya fedha, na ingelikuwa limekuja kwenye kamati ya fedha, manake makamu mwenyekiti asingekuja kuulizia hapa baraza. Kwa mali chakavu na mali nyingine zinapouzwa taarifa zake zifike kwenye kamati ya fedha, lakini hazijaja. Kwa hiyo nadhani hili liko hivyo. Kwa hiyo mtendaji patie majibu. Mheshimiwa Abdul.
Asante. Hapo hapo namba 18, swala la msingi halikuwa hivi kama majibu yatokanayo kutumika kwa vifaa vya kisasa vya usafishaji barabara, tayari mwekezaji ashakuja hapa. Ilikuwa issue ni trekta. Nimezungumzia trekta ambayo iko kule imekaa inazimwa na UUB, sisi manispa hatuitumii, na UUB wakaiharibu ile. Kuna kitu karibu cha milioni 2 kinatakiwa kwa kufunga fyagio lao. Tulitaka kujua hilo. Sasa hivi hapa kuna majibu mengine kabisa ya ubia na nini, mwekezaji, vifaa vya kisasa, sivyo ili tulivyoulizana. Tuendelee.
Asante, watendaji wamelichukua. Nambari 6 tokanayo Mheshimiwa Jacob.
Mheshimiwa Mwenyekiti, namba 6 katika kifungu cha 21 ambacho kinazungumzia uimarishaji wa bustani ya botaniki. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilitaka kujua ambayo katika muhtasari nayo iko katika kifungu 3.2 majibu ya ufafanuzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hiyo tumeambiwa kuhusu suala la uimarishaji wa bustani ya botaniki, katibu alieleza kuwa wahusika wanalipwa kikamilifu kama vikundi vingine. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, katika yatokanayo kifungu cha 21 kinasema uimarishaji wa bustani ya botaniki, baraza limeanza kufanya mazungumzo na idara ya makumbusho na mambo ya kale kwa ajili ya kuitangaza iwe sehemu ya kihistoria, kuiboresha na kuweka sehemu za kufurahishia watoto na sehemu za kuuzia vyakula. Mheshimiwa Mwenyekiti, swali la msingi hapa ilikuwa ni kuwasaidia wale vijana wa Botanic Garden ikiwemo nyenzo na fedha ili waweze kuendeleza Botanic Garden. Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja za msingi na majibu hayaendani kabisa na swali la msingi. Swali la msingi tunaomba kujua, na swala hili nimelileta mie. Botanic Garden ni vijana wanaojitolea, wamepewa mkataba kama kikundi cha usafi. Mbali ya swala la kushughulikia bustani ya botaniki wanajitolea, lakini mkataba waliopewa ni wa kikundi cha usafi kama vikundi vingine, na majibu yanajionyesha hapa. Swali la msingi, je, hawa wa Botanic Garden watawezeshwa kivipi ili waweze kuiendeleza bustani ile kwa manufaa ya baraza letu?
Asante katibu, wamelichukua. Mheshimiwa Abdul Latif.
Namba 7 hapo hapo, namba 24, kupatiwa vitambulisho kwa waheshimiwa madiwani na watendaji. Baraza limeanza hatua ya uorozeshaji kwa mfumo. Tunakwenda miezi mitatu, limeanza hatua tu, lakini hatua zenyewe hatuzioni. Maana mimi sijapigwa picha mpaka sasa hivi, wala tuna vitambulisho vibovu vya mwanzo. Ya namba 7 hii. Sawa basi narudi.
Tupo nambari 6 kwanza.
Narudi.
Nambari 6 kwenye nambari 6 hapa nilikuwa nataka kujua hoja ya msingi kwenye mikataba hii ambayo imetajwa hapa. Kwenye majibu tunaambiwa mikataba ipo na lengo ilikuwa ni kuiona hiyo mikataba. Sasa Mheshimiwa Jacob, kwenye kamati yako mikataba ililetwa hii mkaikagua? Iliwasilishwa. Fungua ukurasa nambari 7 toka nayo. Mheshimiwa Ahmada.
Mwenyekiti, Mheshimiwa Abduli aliniwahi, lakini sasa mimi nataka na mimi nimuwahi kabisa hapa hapa. Mwenyekiti, kwenye hoja hii ya 24 mimi naomba tu kupitia baraza lako tukufu hii hoja iondolewe kwa sababu haitekelezeki. Ushauri wangu ni huo tu, ni hoja iondolewe, haitekelezeki. Ni hilo tu mwenyekiti.
Mheshimiwa Abdul.
Mstahiki Meya, hata nami naungana na makamu, hii hoja ifutwe kabisa kwa sababu haitekelezeki. Na tushazungumza mara nyingi na siku zote inakuja na majibu yake haya haya. Kwa hiyo na mimi naomba iondolewe tu moja kwa moja, haitekelezeki.
Mheshimiwa Jacob.
Mheshimiwa Mwenyekiti kunipa fursa hii katika kifungu namba 23 hapa kuwekwa kwa zebra eneo la skuli ya Turki. Mheshimiwa Mwenyekiti, utekelezaji wake baraza limefanya mazungumzo na wakala wa barabara kwa ajili ya kuweka zebra katika eneo hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti, watoto wanazidi kugongwa katika maeneo yale, watu wanapoteza maisha. Zebra tu inachukua muda gani hadi kuja kuwekwa? Hayo mazungumzo yatamalizika lini?
Asante, katibu amechukua na hiyo. Mheshimiwa Ambar.
Asante sana mwenyekiti kunipa nafasi hii. Ujenzi wa kivuko Karakana, sijautambua karakana gani inataka kujengwa hichi kivuko, naomba kuuliza.
Asante Mheshimiwa Abdul.
Haya, mstahiki, naona tumefika ukurasa wa mwisho, lakini kwenye hotuba ya msingi naona kuna mambo mengi tumeyaweka na hayamo humu, hayakuingizwa, likiwemo moja hili hapa kwenye ukurasa wa 11 wakati tunachagua namba 0 au tuseme O alafu P. Wajumbe waliomba kukaguliwa kwa madereva wa magari ndani ya baraza kwa lengo la kuweza kutunza magari zao na taasisi, kwa sababu tumegundua magari mengi yanaharibiwa kwa makusudi, na nilisema kwa nimekuta compactor ikisukuma gari ambayo imekwama ina mzigo na ile compactor yenyewe ndio iko nyuma ikivuruga. La pili, container nyingi zimekufa kama utatizama sehemu ya chini na sehemu ya hogo lock, ile gari nyuma inakuwa ina mkono unapobeba container alafu inaitia lock. Sasa dereva anapoenda kupiga ile tipa anakuwa haitoi lock, anafungua minyororo tu, anailazimisha kushuka, kumbe hajatoa lock ile, ananyanyua ndo zikapinda zote zikakatika. Tukitazama container zote zinafanana, zimekufa ile. Tuwakague madereva tuliwapa mkataba, lakini hakuna hicho kitu na umu hakimu, maana yake kuwa tuna support kinachoendelea. Tuendelee.
Mheshimiwa Steria kaa kitako. Ndugu watendaji, mchangiaji anachangia lakini vifaa vinaonyesha meza kubwa huku. Kwa hiyo ningeomba sana kwamba kama kuna mjumbe anachangia basi hivyo vifaa vielekee kwa ule mjumbe ambaye anachangia. Maanake kwa kuna wananchi wake wanamwangalia na wanamsikiliza. Sio mjumbe anachangia lakini asante, asante. Kwa hivyo tumemaliza eh? Tunarudi nyuma au ndo mwisho? Mheshimiwa Asteria.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Katika ukurasa namba 7 kwenye namba 25, majibu ambayo nilipewa siku zile kuhusu hili swala, niliambiwa kwamba kuhusu maji harufu mbaya ambayo inatoka pale Kisiwandui. Nilipewa majibu kwamba atapelekwa injinia pale aende akaangalie tunafanya utaratibu gani, kwa sababu tukizingatia lile eneo pale nilisema kwamba pale ni mjini na harufu ambayo inatoka sio nzuri, alafu tukizingatia ndo imeunganisha na hiyo sijui septic tank za nyumba za Michenzani, inasemekana kwamba ni maji ya vyoo vile vya Michenzani. Sasa na mtaro ule uko wazi, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Wafanyabiashara wengine pale wapo karibu wanafanya biashara za vyakula, nzi wanatua, wanaenda kutua kwenye vyakula vya maeneo yale ya pale, harufu mbaya na pale mjini. Mimi nilikuwa naliomba baraza letu lifanye utaratibu pale ule mtaro, huyo injinia kama nilivyoambiwa siku zile apelekwe ili ule mtaro uende ukafukiwe, uwe mtaro ambao juu umezibwa. Asante.
Asante mjumbe. Tumemaliza eh? Haya, katibu, kwa yale ambayo unayaweza fafanuzi. Sasa hivi tayari hakula mtu endelea na kikao au watu wanakula na si vizuri. Baada ya muhtasari tu na yatokana na tukanye tukapate hiyo nini. Malizia tu kutoa nini au tupate nini.
Asante Mstahiki Meya. Waheshimiwa madiwani, naomba nitoe ufafanuzi kutokana na yatokanayo ya kikao kilichopita. Baadhi ya ufafanuzi kwenye zile hoja ambazo hazijawaridhisha au zinahitaji ufafanuzi zaidi. Hoja namba 6 ambayo ilikuwa swala la mavazi ya wafanyakazi wa baraza hayaridhishi. Wajumbe walitoa hoja hiyo. Majibu alikuja baraza kupitia kitengo cha ustawi utawala linaendelea kuwafahamisha watumishi umuhimu wa mavazi rasmi katika sehemu za kazi pamoja na vikao vya baraza. Full stop. Lakini mheshimiwa anasema hajaridhisha, nataka hatua. Hatua gani labda tumewachukulia? Hii kuwafahamisha tu watumishi umuhimu wa mavazi rasmi, kukaa nao kuwafahamisha, pia hii ni hatua. Kwa naomba tuipokee kama ilivyo, ni hatua, na kama ulivyoona leo karibu wengi ile elimu ambayo tumewapa basi ndio ile hatua ambayo tayari imechukuliwa. Ukiachilia mbali huyo ambaye kaambiwa kavaa cha Kiswandui, lakini waliobakia wote naona wako rasmi. Hata cha Kiswandui kiko rasmi vile vile. Hoja nyingine namba 8 ilikuwa baadhi ya maeneo ya wadi hayana sehemu za kutilia taka. Majibu yake yalikuwa baraza la manispaa limechukua juhudi za kuondoa tatizo la ukosefu wa makontena katika vituo vya taka ambavyo jumla ya makontena 22 mapya yalitarajiwa wakati ule yalitarajiwa, lakini wakati huu tayari yameshafika katika maeneo hayo mbalimbali. Sasa kuna swala makontena yaliharibika na tukaahidi kwamba tunatengeneza makontena 22. Sasa hivi yako makontena 11, bado mengine 11 yako njiani. Sasa hivi kuna sehemu ambazo tunataka vizimba rasmi. Nafikiria kuna mradi ule wa Big Z ambao upo katika upembuzi yakinifu sasa hivi, na sasa hivi uko katika hatua ya kumtafuta mkandarasi, ambapo mainjinia wetu wamo katika kundi la kuwatafuta hao washauri elekezi, na tayari kuna vizimba ambavyo vitajengwa vipya na kupitia mradi huu wa Big Z, ikiwemo katika maeneo ambayo yalozungumzwa hayo. Lakini katika maeneo mengine kuna maeneo ya serikali na kuna maeneo ambayo mengine si ya serikali. Wenyewe watu wamelalamika na Bisheri Shahidi wakati wanakuja hao watu, naye alishirikishwa katika kutafuta hayo maeneo, nafikiri na baadhi ya madiwani wengine. Kwa hiyo kuna vizimba vingine vipya vitajengwa katika sehemu zile ambazo hakuna vizimba. Ukumbi wa waheshimiwa madiwani ufanyiwe marekebisho lini? Mheshimiwa Jacob anasema lini? Ukumbi huu ulikuwa kipindi hiki ambacho tunaendelea na baraza ulikuwa upo katika hatua za marekebisho, lakini tukamwomba fundi Atustahimilie kipindi hiki ambacho tunafanya vikao, na kikao kijacho ukumbi huu utakuwa na mabadiliko makubwa, wakati huo tayari fundi ameshatenga kikao kijacho. Kwa hiyo lini ni kikao kijacho tu, tukija kikao kijacho basi ukumbi huu utakuwa katika marekebisho mazuri sana. Swala la jingine lilikuwa kuna hoja ya ombi la risiti za parking ya Amana. Waheshimiwa madiwani wanataka wapatiwe majibu sahihi. Risiti za nini? Sitaki niziwasilishe kama zilivyo. Waheshimiwa madiwani, kwenye swala la hoja ya risiti hapa na risiti hizi, kopi za risiti ambazo hizo za zinazozungumza za Amana. Sasa mtoa hoja, nafikiria hoja hiyo itakuwa imeshakaa sawa. Kwenye hoja nyingine ambayo ilikuwa inazungumzia swala la kupatiwa taarifa za uuzwaji wa mali za chakavu kupitia baraza hili hili mstahiki meya na kupitia Mheshimiwa Abduli diwani wa wadi ya Urusi alikuja na hoja hapa hapa, kazungumza vikao karibu viwili kuhusiana na uchakavu wa magari na mavyuma. Akatoa ushauri, alitoa ushauri vitu vile vifanyiwe utaratibu, aidha viuzwe ama vinginevyo. Kwa hiyo ushauri ule kupitia baraza hili hili na hansard zipo ambazo yeye mheshimiwa alizungumza. Hatua ambalo chukuliwa, sisi tukamwandikia msajili wa hazina. Kwa hiyo naomba niwasilishe kama lilivyo, Mheshimiwa Mstahiki Meya. Masuala mengine ambayo alizungumzwa kuhusiana na uimarishaji wa bustani ya botaniki, Mheshimiwa Jacob hayupo, lakini salamu hizi zitamfika. Swala hili la vipi vijana wale tutawawezesha, maana kupitia uboreshaji wa bustani ile, zile activities za pale kwenye ile bustani zitaongezeka na wao ile income yao itapata kuongezeka, kwa sababu wao ndo wana nafasi kubwa ya kushughulikia ile bustani. Kwa hiyo tumesema tuongeze baadhi ya vitu ili wapate kufanya shughuli za msingi kwenye ile bustani ambazo zitakuwa zinawaingizia kipato hicho. Kwa hiyo ndo kaona kwamba tuanzishe hili swala, tuko katika mazungumzo na wenzetu wa museum, museum mambo ya kale kwa ajili ya kuitangaza kihistoria, kuiboresha na kuweka sehemu ya kufurahishia watoto na sehemu za kuuzia vyakula. Kwa hiyo hii itakuja moja kwa moja, hatotoka mtu mwingine mpya mbali kwa ajili ya kufanya zile shughuli za pale. Ni wale wale vijana ambao wanasimamia ile bustani ndio ambao watakuwa wanaratibu mazoezi yote yale ambayo yapo katika eneo lile. Swala jingine ni swala la kupatiwa vitambulisho kwa waheshimiwa madiwani. Kipindi kirefu kweli swala hili limekuwa likizungumzwa, na mimi jitihada ambazo nimechukua ni mawasiliano na watu hawa ambao wanatengeneza hivi vitambulisho, na mwisho wa siku wakarudi kuja kutufahamisha namna ya kutengenezea hivi vitambulisho. Na hatua ya mwanzo nilimwambia mtu wa utawala aanze kuvitengeneza vitambulisho vya waheshimiwa madiwani. Madiwani wako 30, watendaji wapo wengi. Sasa kwa tangu siku ambayo nilishaanza kumwambia, nadhania inaweza kana pengine ikawa nusu na robo ama tayari imeshakamilisha, kwa sababu taarifa zenu zote zipo. Taarifa za NID, ikipatikana namba za NID ndio ushapatikana, patikula zako zote zitapatikana mle, na vitambulisho vinatengenezwa katika mfumo, havitengenezwi kama hivi kupigwa picha. Kwa hiyo ZAN ID yako itatusaidia sisi kuvitengeneza hivi vitambulisho, na baada ya baraza hili, baada ya wiki mbili tatu, hivyo vitambulisho tayari vitakuwa vishapatikana. Swala jingine la hoja nyingine ilikuwa kuhusiana na kuwepo kwa harufu mbaya katika misingi ya Kisiwandui. Hili tunalichukua.
Mheshimiwa Steria, naomba unisikilize vizuri. Misingi mara nyingi, na Mheshimiwa Fataki, kwa ruhusa yako, kikao kimoja mstahiki meya, hili swala la misingi sisi tunawezeshwa na serikali kuu. Serikali kuu inapotuwezesha sisi, kazi yetu ni kushughulikia ile misingi ambayo serikali kuu imeshatujengea. Kwa mfano hii misingi ya ZUSP na misingi mingine ambayo ile ya zamani ambayo imejengwa kipindi hicho cha nyuma. Kwa hiyo labda hii tuichukue, tuiombe serikali kuu kupitia miradi ambayo itakuwepo na sisi wenyewe kuomba fadhili ili misingi hii iweze kutengenezwa na kuondosha hiyo harufu ambayo ipo. Mstahiki Meya, nadhania nimeshamaliza hoja zangu ambazo zilizowasilishwa kwenye yatokanayo. Moja, kuwasilishwa.
Subiri kwanza mheshimiwa. Mheshimiwa Abduli, anza.
Mheshimiwa Mstahiki Meya, nilidhani katibu wa kikao hapa atatueleza. Nakumbuka kwenye baraza Mstahiki Meya ulitaka mikataba iletwe kwenye baraza hapa na ikajibiwa kuwa mikataba ile kwanza ipitie kwenye kamati ya sheria halafu italetwa, lakini kwanza ipitie kule. Lakini kwenye majibu yatokanayo imeonekana yamepita tu kwenye kamati ya sheria, lakini hayajatajwa kama yameletwa kwa sababu yalitakiwa yaje ndani ya baraza. Ndio tulivyoondokeana. Kwa hiyo tunataka yaletwe kama tulivyokubaliana. La pili, sijamsikia mkurugenzi kuzungumzia wajumbe walipoomba baraza. Wajumbe waliomba baraza kufanya utaratibu wa kutoza ada ya usafi kwa wahusika taka za meli. Tulizungumza hapa na nilizungumza mimi kuhusiana meli zinakuja hapo zinatoa mizigo yake na mizigo yake inatoa kwenye kontena za karibu, alafu meli inaondoka. Na nilisema hapa kuhusiana tufanye mawasiliano na huko, lakini humo hayamo kuhusiana na taka za ndege. Zipo, mtu anazichukua pale na analipwa. Za kwenye meli zinaletwa hapo kwenye kontena karibu zinajazwa, alafu basi, na tunakosa mapato mengi. Hili halikuwa na majibu, kwa hiyo tunaomba majibu yake tuyaone hapa. Na pia kwenye ukurasa wa 11 tunazungumzia huko tulikotoka. Wajumbe waliomba kufungwa fagio trekta la karakana, ndio majibu yale yalokuja, sijui usafi anaingia mkataba. Mimi niliomba kufungwa fyagio, na fyagio nilisema zinapatikana, tuna trekta jipya lipo limekaa kule, halitumiki kwa faida yote kwa manispaa, linatumika na UUB, huja wakiliomba wakaenda wakafanyia shughuli zao. Kwa hiyo unahitaji majibu haya.
Asante Mstahiki Meya, mwenyekiti wa kikao, naomba kuwajibu majibu ya Mheshimiwa diwani wa wadi ya Urusi. Mstahiki, ama swala mengine ambayo nazungumza Mheshimiwa diwani mimi siyafahamu, lakini nitayajibu kwa maandishi yale ambayo nayafahamu. Swala la kuchukua trekta na UB mimi silifahamu, kama analifahamu analifahamu yeye mjumbe, lakini mimi mkuu wa taasisi silifahamu. Sasa na hayo mengine ambayo akazungumza, ushauri wake tulishautoa huku, ni kutafuta kampuni ambayo itakuwa ni permanent, na tayari tuko katika mazungumzo na makampuni ambayo tunazungumza, makampuni ambayo ya kisasa, sio kampuni ya kufyagia kwa fyagio, makampuni ya kisasa ambayo watafyagia kwa njia zile ambazo za kimodern kabisa ambazo Mheshimiwa Rais yeye pia anapendelea badala ya kutumia huu fyagio. Sasa hilo, hayo masuala mengine nitamjibu kwa maandishi kama yana majibu yake. Na swala la Mheshimiwa Sharifa wa wadi ya Mpendae kuhusiana na zebra. Zebra tulishazungumza na watu wa wakala wa barabara kwa ajili ya kufanya, lakini ni vitu ambavyo vinahitaji gharama. Kipindi kama hiki tunazungumzia baraza haliko katika hali nzuri ya kifedha, kwa hiyo vinahitaji gharama, na vile vitu vyote vinavyochorwa vinachorwa kwa mashine, havichorwi kama vile local, wanachora wao na mashine wanazo wao. Kwa hiyo kipindi hiki kidogo tustahimilie, na hali itakaporuhusu sisi tutapelekea vifaa kwa ajili ya kuendelea na. Swala jingine tulizungumzia hapo hapo, kuna ujenzi unaendelea wa barabara.
Sasa kupanga ni kuchagua. Je, tuendelee kuandika zebra na huku barabara zinatengenezwa? Sasa hapo sasa ni kupanga ni kuchagua. Naomba niwasilishe mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Abdul, malizia.
Kwanza narudi kwenye suala la msingi la Mheshimiwa Jacobo kwa sababu hayupo. Kuhusu zebra na shule aliyozungumza, lazima ikaekwe zebra mpaka siku ambayo itang'olewa hiyo barabara ing'oe na zebra yake, kwa sababu kwa sasa ikiwa hakuna zebra wanakwenda kuangamizwa watoto wetu au ndugu zetu mashule. Hiyo tukaiweke. La pili, nataka kujua matumizi ya hii trekta ambayo nimetaja, ambayo wewe hujui kama inazimwa na UUB huwa wanaitumia. Katika hizo mali chakavu zilizouzwa au mpya nayo, maana sijui kama nayo imo imeuzwa au tutakuwa na matumizi nayo gani, ile trekta mpya iendelee kubaki tu vile vile. Kama ndo hatuwezi kuifunga fyagio tukasafisha mji wetu kwanza, tutatumia kwa matumizi gani ile trekta?
Mheshimiwa Ambar.
Asante sana mwenyekiti na Mheshimiwa Mkurugenzi au katibu, hii ya ujenzi wa kituo cha kivuko cha Karakana kiko sehemu gani? Hasa yake mimi ndo mwenye wadi kule, lakini bado sijakijua kiko eneo gani. Kwa hivyo naomba kujulishwa kiko eneo gani.
Asante mwenyekiti, naomba nimjuze diwani wa wadi ya Chumbuni Mheshimiwa Ambar Judi Bamba, katika kile kitu ambacho ulikiomba katika mradi wako, tukasema kwamba hii value for money itakuwa ni ndogo au haiendani. Tumesema baraza tu, kama baraza tunalichukua kwa ajili ya kuja kufanya upembuzi yakinifu na kutafuta namna gani bora ya kuja kulijenga hilo daraja ambalo ni changamoto kwa wananchi. Ni hilo daraja ambalo wewe ulikuwa na changamoto nalo. Naomba niwasilishe.
Asante mwenyekiti. Basi naomba badala ya Karakana iwekwe Chumbuni.
Haya, nadhani ndugu mjumbe, baada ya kikao utakaa na watendaji na wataalamu mainjinia kuweza kuliweka sawa hilo. Mheshimiwa
Kwa ruksa yako, tulipata majibu mazuri ya mkurugenzi kuhusu swala la vitambulisho, lakini nilikuwa na sambamba na hapo hapo naongezea jambo jingine tu. Hiyo vitambulisho na huu mkoba tu viambatane. Naomba namuonesha yeye maanake auone huu mkoba viambatane. Mwenyekiti, naomba kuwasilisha. Asante.
Katibu, kumeongezeka kitu pale.
Umelipokea mstahiki.
Asante. Haya, nadhani hoja hii tunaimalizia, isipokuwa mimi nina moja tu. Ndugu mkurugenzi, hili la kwenda kujenga zebra kwenye skuli ya Salim Turki nadhani jambo la msingi. Hata kama barabara inajengwa mwezi ujao, lakini hatuwezi kusema kwamba sasa hivi tunasubiri kwa sababu barabara itajengwa mwezi ujao, alafu wananchi wetu, watoto wetu wanaendelea kupata maafa au majanga. Kwa hivyo nadhani hatutopoteza fedha nyingi kiasi hicho, lakini tuone kwamba maisha ya watu wetu ni jambo la msingi sana. Kwa hivyo bila kuangalia kuna ujenzi wa barabara ama vipi, lakini kwa sasa hivi hebu tukaokoe kwanza ile maisha ya watoto wetu pale. Chengine kabla hatujaondoka kwenye stakabadhi za malipo hizi za parking, kuna malipo tofauti, kuna 200,000, kuna na 300,000. Kwa hivyo ili mkurugenzi, katibu, tungepata maelekezo kidogo, unaona malipo tofauti au ni tofauti hizi? Benki tofauti. Hiyo hapo. Kuna 200,000 kwa kuna 300,000. Haya, liacha. Wajumbe, haya tumemaliza kupitia muktasari wa kikao kilichopita sambamba na tukanayo, na sasa hivi tutaahirisha kikao kwa muda wa dakika 5. Kuna mambo tayari yameandaliwa, baadaye tutakuja kuendelea. Kwa hivyo nakiahirisha.
Naomba tuanze na hotuba kwa sababu naenda masikoni.
Ndio utaratibu, lazima tufanye hivyo. Kwa hivyo nakiahirisha kikao kwa muda wa dakika 5.
Wajumbe, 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 msubiri hapo hapo, mambo yote yatafanyika hapo hapo.